Kabisa wa shirika letu. Tusimame wote wakati misalaba hii inabarikiwa.
Ee Mungu Mwenyezi, wewe umevitakasa vitu vyote kwa neno lako. Leo tunapowapokea vijana wetu kuingia rasmi na kwa daima katika shirika la Damu Azizi, tunakuomba uibariki misalaba hii watakayoitumia wamisionari wapya kama alama ya wanashirika wao. Misalaba hii iendelee kuwakumbusha wamisionari wapya juu ya sadaka ya Kristo msalabani, ili nao wawe tayari kujitoa sadaka kama Kristo alivyofanya kwa ajili ya kuwahudumia taifa la Mungu, wakijibu kilio cha damu kufuatana na maelekezo ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa watavikwa misalaba hiyo ya shirika. Tuketi. Wakati huo tunaweza kuimba wimbo unaofaa.
Walau tusikie maneno yanayotamkwa kwa huyu mmoja, alafu baadaye tutaendelea kuimba. Ndugu Gervas Alphonse, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, uwatangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo. Msalaba huu utakaovaa uwe alama ya Kristo aliye hai na anayeishi ndani ya moyo wako. Hivyo upende msalaba huu na ukumbatie, ujitoe kwa Kristo bila kujibakiza, daima na popote. Kwa njia ya msalaba huu utukufu wa Baba wa mbinguni udhihirike ndani yako. Naweza mkaimba. Imegoma mzee. Wameweka kinyume.
Naenda kuichomekea huko.
Ndugu, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibiwa kwa damu ya Kristo. Msalaba huu utakaovaa uwe alama ya Kristo aliye hai na anayeishi ndani ya moyo wako. Hivyo upende msalaba huu na ukumbatie, ujitoe kwa Kristo bila kujibakiza, daima na popote. Kwa njia ya msalaba huu utukufu wa Baba wa mbinguni udhihirike ndani yako.
Hapo ataenda kumalizia kumvika kule.
Ndugu, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibiwa kwa damu.
Acha. Ndugu, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu.
Sio msalaba wa kawaida, lazima waambie tofauti. Huu wa kimisionari.
Ndugu, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo. Ndugu, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele. Pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu.
The time is 6 o'clock p.m.
Ndugu, pokea msalaba huu ambao ndio alama ya kuwa wewe ni mwanashirika. Uyaige yatokanayo na msalaba huu, watangazie watu wa Mungu neno la wokovu, ili waweze kubaki waaminifu katika agano jipya na la milele lililoratibishwa kwa damu ya Kristo.
Kwa kuwapongeza.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi wamekwisha kupewa alama maalum ya shirika letu. Ni msalaba unaokubalika na Kanisa Katoliki, lakini umeongezewa alama za kishirika. Utaona una nembo inayoonyesha kwamba ni msalaba wa Yesu wa Nazareti. Tena utaona ina alama ya Ekaristi hapa juu. Wapende sana sakramenti takatifu ya Ekaristi ambayo Mtakatifu Gaspari aliipenda na kuiabudu na kuiadhimisha. Tena chini ya hii sanamu ya Yesu kuna sanamu ya Bikira Maria tunayemtambua na kumuita kama mama wa damu azizi. Mtakatifu Gaspari alimpenda sana. Na hapa chini ya hii sanamu ya Bikira Maria kuna alama ya hatari kwamba wao ni wamisionari, wako tayari kwenda popote. Na mwisho, hii cheni sio urembo ili wapendeze.
Inaendelea kutukumbusha kwamba sisi ni wafungwa wa Kristo. Sasa mkuu wa shirika atawatakia amani na baada ya hapo watafuata wamisionari wote na mapadre waliopo. Wewe.
Kondoo, kondoo, tuma kuwahubiri mataifa. Amenituma Bwana, amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi.
Sasa wamisionari wetu wapya watawageukia waamini, na naomba kwa nafasi ya upendeleo wale wazazi wawili waliowaleta hapa watafika kuwatakia mkono wa heri. Karibuni.